Yaani kwanza oya, mimi ujue Makambako sasa hivi nikikaa siku nyingi siku tatu sipo.
No.
Yaani nikikaa siku nyingi siku tatu.
Siku tatu.
Napo narudi yani kwa kitu maalum. Kama hivi nimerudi kwa ajili ya interview.
Okay.
Nafanya interview sasa hivi nikitoka hapa Dar es Salaam.
Okay.
Mimi napenda sana.
Kwa hiyo juhudi hazijifichi. Kitu unachokipambania hakijifichi. Alafu Mwenyezi Mungu mwenyewe kuna maniga wanamsema. Mimi ni nani nisiseme?
Kwa kweli.
Sijui umenielewa? Mimi ni nani nisiseme?
Hiyo point ya maana.
Yaani oya, Mwenyezi Mungu ambaye ametupa pumzi bure, kuna watu wanamsema vibaya.
Wanamkandia.
Mimi ni nani nisiseme?
Ndio.
Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema tu, ukiwa na juhudi, ukijituma, ukipambana, ukiweka respect, ukawekeza capital, unaweza kufika ambapo unapataka.
Okay. Au ni watu walikuwa wanaongea nao.
Wameshajibiwa.
Haters, masnichi.
Wameshajibiwa.
Ongea na mtu ambaye amekusupport since day one. I'm sure El Olama atakuwa anaisikiliza right now.
Yeah, cha kwanza kwenye maisha yangu ya muziki, nakumbuka wakati natoka shuleni form 4.
Ndio.
Basi nilifika nyumbani paka hapa na changamoto, nikakutana na brother yangu mmoja anaitwa Masai. Akaniambia unalalamika nini, umezaliwa mtoto wa kiume? Kuzaliwa tu kwanza mtoto wa kiume ni zawadi. Yaani ni zawadi.
Kuzaliwa mtoto wa kiume tu ni zawadi.
Kwa nini unalalamika? Nini kinakufanya ulalamike?
Masai yupi? Huyu mfahamu au yupo mwingine?
Masai. No, anaitwa DJ Masai.
Ah, wow, DJ Masai hapo sawa.
Yes. Yuko mimi nimesoma Mufindi huko. Yes, anaitwa DJ Masai. Akaniambia sitaki kukusikia ukilalamika tena. Nini shida? Nikamwambia mimi sina cha kufanya. Akasema kaa hapo, akanifundisha udj. Unajua mimi nilikuwa DJ na nilikuwa MC.
He.
Akanifundisha udj. Hiyo 2010. Akanifundisha udj. So alivyonifundisha udj, lakini pia shuleni nilikuwa naimba imbaga. So nikikaa kwenye mashine zake nakaa kuna beat, kuna nini, nikaa naimba naimba naimba, siku nyingine ananiambia, mbona kama unaweza kuimba? Hemu imba kwanza tuone. So nikaa naimba naimba naimba, baadaye akaniambia mpambania ndoto yako. Na kupambania ndoto yako hautakiwi ukae hapa Mufindi.
Wow.
Makambako si kwenu? Rudi Makambako.
Mufindi liona kwa uongo.
Rudi Makambako. Ukikaa Makambako pale, tafuta kazi yoyote ya kufanya wakati huo ukiendelea kuchunguza studio gani unaweza kwenda kufanya kazi.
Hatari sana. Bwana,
Kwa hiyo mpaka kesho yule ni brother ambaye yeye kwanza akisikia kwanza akikuta mtu ananiongelea mimi vibaya, mnapigana.
Kwa sababu anakujua kwa uzuri.
Yaani hakuulizi hapo, yaani haijalishi utampiga au utampiga, lakini mnagombana kabisa.
Kwa maana hiyo B2K wengi wanaokusema sema vibaya kwa ubaya ni watu ambao hawajaishi karibu na wewe.
Hajaishi karibu na mimi.
Jamani, mnaomsema B2K vibaya, hebu jitahidini kaeni na watu ambao wameishi naye karibu, au ikibidi tafuta ukaribu na B2K umjue kwa uzuri.
Hawamjui.
Huenda wewe ukawa ni moja kati ya watu ambao utakuwa unawakanya wenzio. Jamani, B2K anapambana.
Da.
B2K, wakati unaachia Lala hii, umeachia msimu ambao msanii Diamond Platnumz akiwa yeye ni msanii mkubwa, si ndio?
Da.
Akatoa tangazo moja ambalo lilikuwa tatanishi sana masuala ya YouTube. Alisema kuanzia
Yeye nataka kunigombanisha na Chibu.
muda. Alisema mpaka mwezi wa kwanza ile YouTube trending itakuwa ni ya kwake. Wewe ukuogopa afu nao ukaamua kutoa ngoma msimu ambao yeye Simba amesema yeye ile miezi ni ya kwake mpaka 2024.
Kama umewahi kunifuatilia uachiaji wangu wa ngoma, mimi naachiaga ngoma wakati vigongo vimeachia nyimbo. Umeona sasa hivi? Sasa hivi nimeachia nyimbo, naandika achia nyimbo, Mario kaachia nyimbo, huyo Diamond mwenyewe kaeka nyimbo, akina Jux ile ngoma yake ile Sibola ni enjoy, yani linafanya vizuri noma kabisa. Lakini mimi nimeweka mzigo pia umeondoka.
Ile kauli uliichukuliaje lakini?
Cha kwanza mimi siwezi, no.
Haikutia hofu.
Sasa siye kaongea. Kwani mimi nikiongea hapa neno langu linaweza kukuzuru wewe?
Lazima useme Simba bwana anaweza kawa kweli bwana hii.
No, kaongea hapana, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani bro. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Na vita umeiweza, maana nimekuona on trending mpaka sio poa audio.
Mimi na video pia.
Mpaka video.
Na sasa na mpaka sasa hivi tunavyoongea pia zote bado ziko trending zote, kuanzia audio na video.
Bwana bwana bwana.
Kitu ambacho nadhani unajua hatuijuagi kesho yetu. Mimi napenda sana kuitumia hilo neno kwa sababu bro pia aliongea labda kwa sababu pia alitaka watu waongee, kwa sababu pia maisha ya usanii ni maisha ya kutafuta headline. Watu wa kuongelee, maisha mengine yaendelee.
Okay.
Kwa hiyo mtu kuongea haimaanishi kwamba ni kweli itakuwa hivyo, no. Watu wanaweka vitu, ukiacha tu nyimbo kuna mamipira yanatokaga huko yanaibuka moja kwa moja mpaka namba 1. Sio, umeelewa? Mimi nimeweka ngoma imeondoka mpaka namba 2.
Story kubwa ambayo ime trend wiki hii hapa.
Yeah.
Kuna especially usiku wa kuamkia leo.
Yeah.
Tumemwona msanii ametambulishwa pale.
D Voice.
Yes, D Voice. Wewe ukiwa pia kama msanii, unahisi anastahili?
Bahati nzuri D Voice ni msanii ambaye mimi ni mdogo wangu pia.
Okay.
Yaani ninavyosema ni mdogo wangu ni kijana wangu, kama ambavyo nimemtengeneza Rama, kama ambavyo nimemtengeneza Flavo.
Ndio.
Ni mtu ambaye najuana naye miaka 7 6 iliyopita.
Ndio.
Na nina kazi naye nyingi sana na nyingine nishaachiaga tayari. Ni mtu ambaye namjua. Kwanza Dogo ni mwandishi. Ukiacha kuimba, Dogo ni mwandishi, lakini pia yule vita anaiweza kwa sababu ana akili nyingi sana.
Okay.
Na sehemu aliyoenda ni sehemu yenye changamoto. Kwa sababu ukikaa sehemu, unajua watu wanamchukuliaga poa Lava. Anajua sana.
Anajua.
Anajua mno.
Ataitendea haki nafasi aliyopewa.
Hivi
Nafasi aliyopewa kwake ni nzuri, lakini pia ni changamoto.
Ni changamoto.
Kwa sababu usipojituma kupeleka nyimbo nyingi na nzuri, wenzako wanapeleka magoma mpaka oya, mimi na magoma nayajua ya wale watu baadhi hayajatoka. So mimi lakini namwombea tu Dogo Lasi aende akapambane, kwa sababu ni sehemu ambayo ameingia ina changamoto sana.
afinye. B2K hivi Starbit tuna wasanii pale?
Yeah.
Upo wangapi?
Wako wawili.
Nani na nani hao?
Watatu. Yuko Vesmile, yuko Shalma, yuko Dice Voice.
Dice Voice.
Afa hayo masuala si mameneja wapo, mngekuwa mnaongea jamani.
Wamekuachia wewe yani. Tutaka kujua labda pia kwa sababu Starbit ni lebo ile.
Okay.
Yeah, Starbit ni lebo. Starbit ni lebo na ipo. Sasa hivi tuko tunafanya ukarabati wa sehemu yetu pia ya studio. Headquarter. Yes, kwa wakati tunakaribia kuzindua basi tegemeeni kwamba tutawaomba tuje turushe live kuanzia pale pale makao makuu, kwa sababu ile ni headquarter.
Asante.
Siku the Big Cabin tutaruka live kupitia headquarter ya Starbit.
Tuko hapo.
Ndio?
Yeah.
Yes, of course.
Itakuwa unyama sana. Tuna wasanii wetu watatu na maana sasa hizi baba aende kwanza, watoto kidogo kidogo, au tunaenda wote kwa pamoja?
Umeona mimi? Mimi nimewakataa ma manager. Manake ma manager nimewaachia Dice Voice, The Smile, Shalma. Mimi nipo kule kwenye vita, hawa wapo. Na ndio maana nimewapika na wanaiweza kazi. Yuko manager Ramsey, yuko mdogo wangu hapa, yule ni mtu wetu wa IT.
Wow.
Okay.
Afu huyu ni brother yetu Starbit, ni kaka yetu mkubwa.
Wow. Kuna
Sawa sawa. Pale subiri kidogo Sinju. Pale Starbit unafanya ngoma zako pale?
Mba. Hata Lala limeanzia pale.
Umeanzia pale ndio ukaenda nao mjini?
Yeah. Nikaenda nayo mjini kwa ajili ya mixing na mastering.
Kwa pale ndio sehemu pa kupigia tizi.
Okay. Kila kitu kilianzia pale.
Mimi ngoma zangu zote zilizofanya vizuri nilianzia Starbit.
Okay.
Watu
Watu wasije akasema mimi siwezi kwenda kufanya ngoma kwa B2K kwa sababu yeye mwenyewe ngoma zake anatengenezea Dar es Salaam.
Mimi ngoma zangu zote Tunaendana ndio nyimbo yangu ya kwanza. Studio yangu ilivyokamilika tu pap, nikafanyaga Tunaendana.
Okay.
Tunaendana.
Tunaendana ile ni nyimbo yangu ya kwanza kufanya kwenye studio yangu.
Value yako inazidi kuongezeka kila siku. Vipi je masuala ya studio pia huku? Value na yenyewe si ndio utakuta inakuwa kubwa pia au
Na ndio maana nimevunja narekebisha.
Okay.
Yeah.
Anataka iendane na ukubwa aliokuwa nao.
Yeah.
Aliyokuwa nao. Ina maana na wasanii watakuwa wanakuja kurekodi Starbit waje kwa ukubwa ule ule, si
Ndio.
No, sisi Starbit tuna kauli moja.
ndio?
Sisi ni wa wote. Yaani sisi hatujawahi kuwa na ubaya. Tunasemaga hivyo, sisi hatuna ubaya. Yaani mtu akija anaweza hata asije na mia, lakini akiwa na kipaji tu kizuri akaimba. Uliza msanii yoyote ambaye amekuja pale Starbit.
Hatuna noma nao. Okay.
Yeah.
Sasa haya maneno ya pembeni waga yanatoka wapi yale maneno?
Kipaji kwanza. Au tuache kidogo, tuache kidogo. By the way, B2K, mimi nataka before hatujasikiliza ngoma, unajua tu, ni kama tumeongea sana hivi.
Moyo safi sana huu.
Yeah.
Tunataka pia tuisikilize Lala.
Si ndo mgeni wa leo.
Yes. B2K, kuna wasanii wengi kama hapo umesema wewe hutumii chochote, lakini nataka nikupe nafasi sasa ya kuongea na vijana ambao let's say wanakusikiliza.
Yeah.
Tunasikika Mbeya, in case you don't know, tunasikika Mbeya live, tunasikika Njombe, lakini pia Iringa, nyanda za juu kusini tunasikika.
Yeah.
Na kama mtu yuko nje ya hapa anatusikia kupitia Radio Box, lakini pia tuko live kupitia YouTube channel El Olama FM.
Yeah. Yeah.
Wanakutazama watu live.
Yes, Snoop Dogg mimi nampenda sana, namfuatilia sana, umri umeenda.
Yeah.
This time amesema anataka kuacha bangi. Unaelewa?
Yeah.
Nimeanzia huko juu nikaja kuunganisha na issue ya mamlaka kwamba wanaanza kuwapima wasanii wanaotumia bangi.
Yeah.
Wewe hutumii na hujui madhara yake, na of course kuto kutumia imekufanya umeenda umenyooka.
Yeah. Yeah.
Na mpaka Sinjo amesema una shavu kwa sababu hamna vitu vinaumaliza mwili wako. Kwa nataka uongee na vijana ambao hapa hapa mtaani sio msanii sio nini, lakini ndio vitu ambavyo anavitumia. Kama Snoop, mtu mkubwa legend, anaacha, unawaambia nini hao vijana ambao ndo kwanza wanajikuta yani kutumia kile kitu yani ndo unyama?
Wanalianzisha. Ndo usanii yani.
Unajua cha kwanza, kuna moja pia ya maproducer wakubwa kutokea Makambako.
Ndio.
Walishawahi Kataliwaga sana kufanya hivyo vitu. Nikisema tu hivyo watu watakuwa wanamjua. Alishawahi kataga kabisa Makambako akasemaga yeye ni wa Arusha.
Asante.
Watu wanamjua. Alikuwa anatumia hiyo, lakini pia pombe kali zilimuunguza mapafu. Matibabu yake ilikuwa ni milioni 4.
Okay.
Wakati amerudi Makambako kila mtu alimkataa. Wa kwanza kunipigia simu pia alikuwa Brown Brown. Akaniambia B2K una ushawishi mkubwa na una watu. Tengeneza group tufanye mchango. Achana na mambo ya kuhusu yeye kukukataa Makambako.
Okay.
Tukatengeneza group, tukafanya mchango na akapata, akaenda kutibiwa kidogo.
Okay.
Kwa hiyo vina madhara. Sio vitu vizuri. Na kama kijana, sijui labda kwa wenzangu, mimi ni malengo yangu. Mimi malengo yangu yani mimi malengo yangu hata walau kwa siku naingiza hata milioni 20. Yaani hapo ndo kidogo sasa nitaanza No.
So hizo za kwenda kuua ba sehemu kali kali.
Hapana. No. Afu mimi sina ni kweli, lakini mimi nashindaga nyumbani tu.
Maana da kuna viwanja vya kutumia.
Yaani mimi mpaka stage ilifika kwa mfano kuna siku alinipigia simu manager wa Alikiba akaniambia uko wapi?
Okay.
Nikamwambia niko nyumbani. Akasema unakaa sana nyumbani. Njoo studio. Yaani ukiona huna cha kufanya, njoo nyumbani.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi cha kwanza sio mpenzi wa kutembea, sio mzururaji.
Sawa. Da tuko na familia au tena familia umeiacha huko?
Familia ipo, inakuja huku inaondoka hivyo hivyo.
Iko da. Asante. Okay, so Sinju.
Anaitwa B2K Batwell, kinyunyu zao kabisa la kusini, na ukizungumzia kusini basi moja kwa moja mji wa Makambako, mtaa wa Uhuru, lakini ameishughulisha sana mitaa ya soko la nyanya.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo da ni hatari sana. Yaani huyu tunayemuona hapa ni hustling, ni hustler, yani ni mtu ambaye ameaswa mpaka leo hii hajafika kirahisi kama ambavyo wengi mnafikiria.
Yeah.
Haijalishi mtaani ulikuwa unasikia nini, wanasema nini, lakini leo hii ametumia muda mchache sana kwenye maiki kuzungumza mambo makubwa ambayo wewe mpambanaji umepata kitu, lakini wewe ambaye ulikuwa unasikia hivi na hivi umepata kitu.
Mengi. Of course. Yes.
Kuna watu kibao ambao wanadondosha jumbe zao wakitoa shauti zao kwa B2K wakisema anatuwakilisha vizuri sana. Hongera bwana, ziko nyingi sana. Hongera bwana B2K.
Shukrani sana, shukrani, shukrani.
B2K bwana, nakupa hongera sana.
Shukrani sana.
Yaani hongera zimekuwa nyingi mpaka du.
Zimekuwa nyingi. Anyway, Sinju, tungependa kwenda kuisikiliza ngoma ambayo imemfanya B2K afike. Mimi nasemaga duniani, so mjini sasa.
Mimi pia naomba kabla hatujaisikiliza.
Kabla tujaisikiliza.
Okay.
Naomba mniitieni yule dogo wewe ni Flow Killer yule pia.
Wow,
Tulitaka pia usikilize kitu ambacho amekifanya, alafu aje hapa.
Yeah. Aha. Basi hapo sawa.
Umetupata vizuri.
Nimekupata, yes.
Sasa chagua, tuanze na ngoma yake, tuanze na kitu ambacho amekifanya Owen Flow Killer. Sinju Mwamba.
Bwana, mimi nadhani all in all tuanze kwanza na mdundo wenyewe. Barikiwa.
Mdundo wenyewe.
Ubarikie kwanza mdundo.
Ehe. Sawa, sawa.
Tukianza na huu mdundo naamini ndo kila kitu kitakuwa safi.
Haina noma.
Lala ya kwake B2K tumekuwa tukiisikiliza sana yeye akiwa hayupo, tumekuwa tunaipenda sana yeye akiwa hayupo, lakini leo hii kwa mara ya kwanza kupitia 101.3 kusini mwa Tanzania kwenye 101.3 El Olama FM tunakiwasha, tunausikiliza wimbo huu kwa pamoja na yeye akiwepo hapa hapa studio.
Iko live. Yeah. Ndio. Aha.
Na wewe msikilizaji ambaye unatusikiliza kwenye spika zako, tambua unausikiliza huo mdundo na mwenye mdundo tupo naye hapa.
Yuko hapa.
Mpaka sasa tunavyojipenda hadira, mpaka.